Sawa, Mheshimiwa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye tuzo za leo na umehusika pale mbele kwenye kugawa tuzo. Zoezi la tuzo kwanza unalizungumziaje, ikiwa ni mdau wa sanaa lakini pia ni kiongozi ambaye umeshawahi kuzipigania au kuongelea haya masuala bungeni?
Kwanza kabisa na nipongeze wizara kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita kwa kuchagua wizara ambayo imeweza kukonka nyoyo za wananchi kwa ujumla. The day tumejua msanii bora wa Singeli ni Dulla Makabila, lakini si nyimbo bora ambayo ameshinda Misondo featuring Rayvanny. Kwa hiyo unaona, mimi niendelee kuipongeza kamati ya tuzo, niwapongeze BASATA ambao ndo wenye machinery ya hiyo tuzo. Alhamdulillah.
Okay, sawa, tumeona wasanii wa WCB wameshinda tuzo, Diamond kashinda tuzo, Zuchu kashinda tuzo na zote zimepokelewa pale mbele. Inakupa picha gani kuona wasanii wale wale ambao umewalea kimuziki wameendelea kuwa wanafanya vizuri na kuchukua tuzo za heshima mbele kwenye majukwaa kama haya burudani?
Hakuna kitu ambacho kinamfariji mtu kufanya kitu ambacho baadaye kinaonekana kinafanya vizuri, si ndio? Hata leo ukiona mtoto wako amefaulu vizuri darasani, unajisikia mwenye faraja, mwenye furaha, kwa sababu unaona kile ambacho ulikiota kinafanyika. Ndio maana tunasema leo hii tunafurahia kuona kile ambacho tulichokiota kwenye hizi tuzo kimerudi. Hakuna unyonyaji, hakuna sijui kumsema fulani, hakuna ubezanaji, yani hatubezani nowadays. Tukimaliza tuzo tumemaliza. Hakuna tuzo isiyosemwa. Tunajua kuna Grammy Awards, one of the biggest awards in the world, lakini wapo wasanii pia wanaisema. Kwa hiyo sisi tumesemwa sana huko nyuma kuhusu hatuna tuzo. All over East Africa hakuna tuzo kubwa. East Africa nchi zaidi ya 5 hazina tuzo. Leo sisi tumekuja na tuzo kama Tanzania. Kwa nini tusikibebe cha kwetu? Tukiibeba inakwenda wapi? Inakwenda nje. Leo hii Asake amepata tuzo. Akienda kule na ile tuzo atasema amepata wapi? Tanzania. Kwa hiyo ni bado tunazungumza kwamba hatuwezi kukua mziki wetu kama hatuna lebo yetu, hatuna nembo ya kusema, hatuna tuzo yetu sisi kama Watanzania ambao tunatokea kwenye Swahili Nation. Baadhi ya watu wanasema kudengwa ni kwamba mtu anaongea lugha ambayo wewe huelewi na wamekuja na tuzo yao. Tunabidi tujipongeze.
Sawa, nimeona sawa.
Mamba Mike na mdomo bwana.
Diamond hajatokea na amechukua tuzo na imani atakuwa alialikwa.
No, yeah, amealikwa lakini alikuwa Mtwara jana kama wote tuliona.
Okay. Hata Zuchu alikuwa Mtwara pia.
Na Zuchu alikuwa Mtwara, lakini Diamond ni kiongozi wa ile timu nzima, si ndio?
Yeah.
Na kama ni binadamu, kama unamuona alikuwa Mtwara, Zambia, wapi wapi, binadamu hutepeta.
Amechoka tuseme.
Yeah, kama binadamu.
Sawa, kwenye hilo kuna muda tuzo zake hazijachukuliwa na Babu Tale. Walikuwa wanaenda tu watu wengine, vijana wengine, na lakini Babu Tale alikuwepo pale. Kuna sababu zozote ama tu ni
Hamna. Sasa zile tuzo zilikuwa inahusiana na video director. Yaani nikamzibe Troni nani yule Forex, eh?
Forex.
Haiwezekani Forex.
Kama Enjoy aliendaje?
Kule kuna ina Jux, lakini Forex pia amehusika, haiwezekani.
Okay.
Msanii bora.
Sorry. Hapo hapo nimekuuliza hivyo kwa sababu labda juzi Salamu alisikika akizungumza akisema ya kwamba hana mkataba na Diamond, na sisi wote tunafahamu yeye ni manager wa Diamond.
Kusema hana mkataba, anachomaanisha ni kwamba anaweza kufanya kazi na yoyote. Mimi huwezi kuniuliza swali lolote linalohusiana na Diamond na nikakujibu tofauti, kwa sababu unanijua zaidi ya miaka 10 na ngapi, 6 sasa niko na Diamond. Kwa hiyo unaniuliza swali gani ambalo unataka nikujibu wewe hapa? Hebu niulize.
Okay. Okay, nilikuwa natamani tu.
Na mimi nitakuuliza utajibu?
Sawa, nilikuwa natamani hivyo hivyo.
Na wewe jamani. Haya.
Tutaulizana kwa sababu gani nimeuliza hivyo. Huenda kuna picha nyingine ambayo ipo lakini sasa hivi imebadilika. Wewe tunafahamu sasa hivi ni kiongozi, una wananchi ambao unawakilisha bungeni.
Ni mtumwa wa watu wa Morogoro Kusini Mashariki.
Si ndio?
Yeah.
Kama vile ambavyo alisema Salamu hana mkataba naye, basi watu wanaweza kujihusisha kwamba kwa Diamond sasa hivi hana manager kabisa. Sababu
Hawezi kukosa manager. Sisi ni manager zake. Hiyo ni kauli ya salamu ya siku zote. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo hiyo tuseme kwa sababu wengine wali doubt mnafanya vipi kazi sio kiprofessional bila mkataba.
Bila mkataba.
Yaani mna
We are very professional. Mtu anapokuambia, unajua mkataba humfunga mtu, imani hubaki milele. Si ndio eh? Wewe una mkataba na Millard.
Yeah, nao mkataba naye.
Eh? Ukitaka kuondoka kesho unaondoka. Si ndio? Kwa kupitia mkataba, si ndio? Mimi sina mkataba na Diamond, lakini siwezi kuondoka milele kwa Diamond. Umeelewa kwa nini? We are brother, now we are family more than mkataba.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Mkataba wako ni wa moyoni.
Ni more than mkataba. Yaani wewe ukitaka kuondoka Millard kesho unaondoka wewe. Na kuangalia unaweza kuondoka muda wote. But mimi I'm there for life. Nipo leo hii I'm a member of parliament. Nasimama na kuwakilisha watu wa Morogoro Kusini Mashariki. Lakini before kuwa member of parliament niko na Tip Top. Mimi sina mkataba na Madee. Ushawahi kuniuliza hilo swali? Unamuona Madee mdogo?
Ni mkubwa.
Ushawahi kuniuliza kwa nini sina mkataba na Keisha? Lakini niko nao milele. Yaani kuna vitu ukivikimbilia vinaishia kati. Kuna vitu ukivibebea moyoni vinaishi milele. Madee is my family, Diamond is my niko nao milele. Pote utakapoliona nitasimama, nitajitambulisha manager wa Diamond. Leo hii ikimpendeza Mama Samia akanichagua kama waziri mkuu wa hii nchi. Waziri mkuu wa hii nchi. Hiyo ikimpendeza nani? Mama Samia we.
Rais Samia.
Lakini pia ukiniuliza nitakwambia mimi pia ni manager wake Diamond. Umeelewa manake?
Nakuelewa.
Umejifunza nini?
Nyinyi ni familia, mnaishi kwenye hilo hilo kwenye kumalizia.
Yeah, una swali lingine? Wape wenzio nafasi.
Hapo hapo kuna okay sir.
Ngoja ngoja, ngoja kwanza dada yangu.
Okay, swali langu lilikuwa wewe ni baba pale WCB and kuna watu wengi.
Jamani, kumbe maswali sio ya tuzo.
Ya mwisho ni swali la tuzo kabisa. Kuna wengine naweza nikasema kuna wanao wengine ambao wamemiss tuzo, yupo Lava Lava, yuko Mbosso. What would you say kwa wao ambao wamemiss tuzo hizi za usiku wa leo?
They should pull up their socks. Yeah, that's it.
Nataka nifahamu pia kwenye tuzo za leo kwa
Okay, wakiona masononeko.
Mwaka jana walishinda na ushahidi. Kama mwaka hujashinda, they should pull up their socks. Si ndio?
wakati tuzo zinatoka leo nilikuwa nasoma mitandaoni watu wakawa wanazungumza kwamba wasanii ambao wamebeba tuzo leo ni wale ambao wamepata nafasi ya kuperform. Wachache sana ambao hawajapata nafasi ya kuperform na ndio maana hajawepo leo.
Diamond ameperform. Harmonize ameperform.
Ndio hicho nachokuja kuuliza sasa.
Dini yetu inasema hayyakum dhanna. Inakataza dhana. Dhana ni kama kuua. Wewe unachokileta ni kudhani. Si ndio?
Lakini kwa wale ambao wana balance.
Nimekiona mtandaoni hiki,
Taratibu, mimi nimekaa mbele ya mic huu mwaka wa 18. Taratibu, niko na nyinyi wote wapya nyinyi.
Sasa ukilijibu hilo swali
Tulia. Dini inakataza dhana. Usipeleke kwenye jamii kitu ambacho si kweli. Then be professional. Kuna unapomuuliza mtu swali usilitengenezee chuki ya msanii na Tanzania Music Awards. Walio perform wameperform, waliopata tuzo wamepata tuzo. Kwa hiyo tuzo na performance ni vitu viwili tofauti. Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Wewe tayari, wewe hapo niulize swali.
mimi nilikuwa na halalisha, nilikuwa na hapo hapo kwenye hilo hilo
Basi tumalizie tu
Kwani
kwenye
ili swali tuliweke sawa.
usiponiuliza wewe najiuliza.
hilo swali kuna ambao ukisoma comment za kwenye mitandao yote wanasema hizi tuzo zime balance mzani, yani kama watu wamepewa, Zuchu asikose, Nandy asikose, Alikiba asikose,
Kwa hiyo unaamini Nandy hakustahili?
kwa mujibu wa watu wa mtandaoni,
Wewe hapo.
kwa mujibu wa mashabiki wao.
Wewe hapo, wewe hapo. Mwekeni mic. Wewe hapo.
Nashindwa kuwa msemaji kwenye hilo.
Wewe hapo unaamini Nandy hakustahili?
Nafahamu Nandy ana kipaji kizuri.
Hakustahili? Asiponijibu siendelee na interview.
Sasa kwangu mimi anaweza akawa alistahili, lakini si kwa wananchi wengine ambao ni mashabiki.
Hakustahili? Basi kwa nini unaniuliza mimi swali ambao unataka kunigombanisha na wananchi? Wewe hapo unaamini Zuchu hakustahili? Nijibu wewe hapo. Jibu swali. Jamani, mwekeni nani kamera. It means unataka kutengeneza story. Dini yangu inasema hayyakum dhanna. Dhana ni kama dhambi, wewe unaitengeneza dhambi kupitia riziki yako. Kilichofanywa na Tanzania Music Awards ndiko kipo proper. Mimi na wewe ni ndugu, washabiki, wasikilizaji, watazamaji, twende tukawapongeze walioandaa hizi tuzo kwamba wamefanya. Ndani ya Afrika Mashariki hatuna tuzo, tuna hizi tu. Nyinyi kwa kutumia hizi mic na kamera zenu, mkianza kuzitomasa tomasa zitakuwa wapi? Nani wa kukuza hizi tuzo kama si nyinyi? Yupo mwingine zaidi yenu? Niambieni, yupo?
Hapana, hapana.
Millard, yupo zaidi yako?
Ni sisi na mashabiki.
Sasa kama mashabiki wanapelekewa habari na nani?
Na sisi hapa.
Nani wa kusimamia hizi tuzo zikakuwa?
Ni sisi.
Ni nyinyi wa kupeleka habari nzuri. O fulani alikuwepo haja perform. Wewe aliyo perform pale hawakustahili kuperform.
Walistahili.
Hawakustahili kupata tuzo.
Walistahili, lakini swali langu ni kwamba kuna watu ambao wasanii wengi hawajawepo leo na swali limekuwa ni kubwa sana, watu wanasema kwa nini wengi
Uweze ukasema kwa nini fulani hajawepo, kwa sababu wewe sio medical check up wake, wala sio dokta wake, wala sio meneja wake. Hayakuwepo, hayupo. Aliyokuwepo kapata tuzo.
Lakini tuzo ili zikuwe tuzo basi.
Tale, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho Tale, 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 cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho Tale.
Na nasubiria maswali mawili ya mwisho. Leo nawahudumia.
Moja, moja. Tale, Tale, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho, moja la mwisho.
Mbona unacheka?
Ray, unasikia Tale, Tale. Ray ni kijana wako, umemlea WCB pale. Sasa hivi ni kiongozi pia wa serikali, unawakilisha wananchi, lakini alizikataa hizi tuzo na akajitoa. Nini maoni yako kuhusiana na hiyo? Na ni kijana wako pia.
Na maoni yangu mimi ni kufata kile ambacho Lei amekiona kinafaa kwake. Unasema eh? Umenielewa? Yeye ameona mimi sistahili kwa sababu wameni disappoint. Si ndio? Yeye kaona hivyo. Mimi unataka niingie kwenye akili ya Rayvanny, namjibia nini? Hem, nisaidie wewe. Wewe ulikuwa unataka
Angekumshauri kama kwa sababu umesema tuzikuze.
Bongo Trendy TV.